Mara mingi wanaume wengi wameishia kwa kuejaculate, yani ile kwa Kiswahili tunasema kumwaga, Waswahili wengine husema kukojoa. Alafu naye wanawake wengi huwa wanafanya kitu kinaitwa orgasm, yani wengine husema kukojoa, lakini kukojoa kuko tofauti na kule kwa kufika kileleni kwa mwanamke. Ndio zote ni kufika kileleni kwa wanawake, lakini kuna tofauti kati ya kukojoa, yani kusquat, na kuorgasm na kuejaculate. Hayo ni mambo matatu kwa mwanamke. Kwa mwanaume huwa tunajua tu kuwa kuejaculate peke yake, lakini je, unajua pia mwanaume anafaa afike climaxing ama aejaculate, yani orgasm, kufika climaxing then ana orgasm then kisha anamalizia na kuejaculate. Unfortunately, wanaume wengi huwa tuna end up kwa ku ejaculation. We do not understand what orgasm is because most of you men have never experienced ejaculation. Ndio maana yake huwa inakuwa mzuri ukipata yule mwanamke ambaye ana understand what romancing is, what foreplaying is. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ejaculation ni kitu kinaweza kikafanyika kwa haraka kwa mwanaume, hata kwa kumgusagusa tu ata ejaculate, lakini orgasm ina take time, inachukua muda, inahitaji hisia, inahitaji ukuwe unamfeel yule mtu ambaye uko na yeye, na hiyo orgasm inahitaji pia ukuwe mwanaume ambaye unaweza kuprolong. Sijui kama ushawahi experience kitu kinaitwa intense ejaculation. Wakati mnadinyana, wakati mnapigana kuni, una feel very intense, una feel wakati unamwaga iko very deep, very intense. Yani wakati unamwaga unamshika yule dem kwa nguvu, ni kama umemkwamilia kwa nguvu, hutaki kumwachilia. Sasa hiyo anakuambia wacha, nimechoka, toka, unaniumiza. Lakini wewe uko tu naye naye. Wakati unawachilia vitu mzito, unasikia yani kuna vile ulikuwa na msukumo na kusukuma kabisa, umekwamilia. Ukiwachilia unasikia ni kama umeisha nguvu kabisa. Hiyo ndio tunaita orgasm. Na orgasm lazima ufike climaxing, na hii climaxing inakuwa iko top top, inakudrive crazy, unakuwa ni kama una feel ni kama unakuwa chizi, una feel ni kama hujawahi dinyana wakati mwingine. Lakini kuna wakati mwingine unapata uko na dem, umeingia hivi 1, 2, 3, umewachilia. It's because hiyo ni ejaculation tu umefanya, sababu ejaculation anybody can do. Hata kama umelala una ejaculate, unawachilia, inaitwa ejaculation, sababu ni kuejaculate, unatoa tu. Orgasm inakuwa more intense, climaxing, orgasm then ejaculation. Kwa mwanaume zinakuja zote kwa pamoja through ejaculation, lakini hiyo orgasm inakuwa iko mixed kwa hii ejaculation, ndio inatoka sasa, inatoka kama uko una feel utamu, una feel ile raha. Unajua wanaume wengi hawafeel ile raha ya kuchapana kuni, hawafeel ule utamu wa kupigana kuni, kwa sababu there are 2-5 minutes wameshamwaga, hautawahi feel huo utamu. Lakini siku moja jaribu kuprolong wakati mnadinyana, alafu umake sure huyo dem ako wet ile fiti, hata ikiwezekana yeye pia afike kilele, yani amwage wakati mnapigana kuni, uweze kufeel ile joto yake, na wewe uprolong ule utamu ambao una feel, ule utamu ambao una feel ni kama unataka kumwaga lakini haumwagi, una feel ni kama unataka kumwaga lakini haumwagi, alafu inafika mahali unasikia kuni imekuwa iko very hard na ni kama imefura. Unasikia ni kama any moment any time hiyo kitu ni kama inaweza katika. Iko very very hard and strong, inazidi kukuja kukuja, unasikia vitu zinatoka kila mahali sehemu ya mwili wako. Huo ndo wakati unapandisha gari, gari inachacha moto, inaongeza speed, unapeleka. Hiyo ndio inaitwa climax. Unazidisha, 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 alafu saa zile zinakuja unauachilia mara moja na zinatoka zikifuatana na uzito fulani na utamu unaendelea kuzidi. Hiyo ndio inaitwa climaxing. Lakini ile yenye unaingia hivi unachapa moja, mbili, tatu, wa umemwaga, hakuna climaxing hapo. Hata ukuwa uliingia ukapandisha speed alafu ukamwaga, hakuna climaxing hapo. Hiyo inafaa ikuwe na intense. Hiyo ni kuejaculate tu normally. The same to women. Unapata dem unamuingia hivi 2 seconds ama 5 minutes ashamwaga, alafu anakuambia amechoka, ameisha nguvu, hataki tena. Huyo amefanya orgasm peke yake, umeelewa? Hata unaweza mdinya kwa muda mrefu, ha? Uone anajinyosha, anajivuta, anakushika kwa nguvu, anatoa sauti, anapiga nduru, anamwaga kwa ile utamu, anafika climaxing ndio orgasm. Sasa kwa wanawake iko vice versa. Wanawake wengi wana orgasm wakishafika climaxing, na mwanaume lazima aprolong, amdinye, afikishe hiyo climaxing ndio orgasm. Unaelewa? So unfortunately wanaume wengi watamfikisha orgasm, lakini watakosa kumfikisha kwa ile ejaculation, sababu wanawake wako na kumwaga mara tano. Kuna ejaculation through urethra, ejaculation ya kusquirt, alafu kuna orgasm ya cervical, kuna vaginal orgasm, alafu kuna multiple orgasm na kuna nipple orgasm. So wanawake wengi wanafika kwa vaginal na cervical orgasm. Wengine wanafika kwa nipple, itategemea nipples zake umezichezea vipi, atafanya nipple orgasm. Na hii nipple orgasm huwa inaokaa wakati anaelekea kumwaga, na ikiwa unamnyonya matiti atafanya nipple orgasm, atafanya cervical na atafanya vaginal orgasm, zote tatu kwa pamoja. Kizungumkuti huwa kinakuwa pale kwa ejaculation, sababu lazima mwanamke umugonge kumugonga ndio aweze kufanya ejaculation. Vile wewe unamwaga tu hizo sperm wa pia yeye anamwaga kutokea pale kwa urethra. Na kusquirt. Wanawake wengi hufikiria kuwa wanakojoa kwa malazi, ndio maana anakataa kuachilia. Atakwambia anasikia kukojoa, anasikia kukojoa, kumbe ni kusquirt, sababu hakuna mtu yeyote yule, aidha mwanaume au mwanamke, anaweza kojoa mkidinyana, sababu wakati mnaanza kudinyana, mshipa wa kukojoa unafunga, mshipa wa kumwaga sperm zinafunguka. So it's impossible kwa mwanamke kukojoa, kwa mwanaume kukojoa wakati mnadinyana. Hayo maji ambayo yanachomoka ama huo mkojo ambao unachomoka huwa unaitwa kusquirt, si kukojoa. So mwanamke lazima afike climax ikuwe intense ndiyo afanye orgasm, na wachache watawafikisha kwa ile ejaculation. So wengi ya wanawake huwa wanafanya orgasm but after climaxing. Okay? Wengi ya wanaume wanafanya ejaculation bila ya climaxing. Before ufike kwa orgasm ya mwanaume lazima ufike climaxing. Na ni vipi utafika orgasm kwa mwanaume? Deep romance, foreplay. Alafu wakati mnadinyana una make sure kama mwanaume una prolong, na we dem una make sure huyu mwanaume ana feel raha to the maximum. Na wakati anaachilia, unajua yule mwanaume ambaye anafika orgasm hawezi nyamaza, lazima atatoa sauti, ataguruma, atatoa raha, utamu wa kumwaga. Lakini ile yenye unaona jamaa ashamwaga as if nothing happened, huyu ameejaculate tu. So you should know the difference between orgasm and ejaculation. Orgasm is very intense na inakuja through climaxing. So kama wewe ulikuwa unaona ati wakati unadinyana unapeleka speed alafu ndio unamwaga, unafikiria hiyo ndio climaxing. Yes, according to you that is the climaxing, alafu unamwaga. But the real climaxing, unafika climaxing, una orgasm, then una ejaculate kwa mwanaume. Kwa mwanamke anafika climaxing, na hii climaxing itategemea imekuwa how deep and how intense. Ikiwa iko very deep intense, ata squirt, ejaculate, orgasm zote atafanya, na inakuwa iko so sweet to the point yenyewe mwanamke analala fofofo kabisa, sababu amemalizika, ametoa uzito kutoka kwa ndani. That's why it is advisable kukuwa sexually active. If you are not sexually active, whether a man or a woman, unaanza kukuwa na complications. Na complications zenyewe utakuwa unashinda hospitali and yet uko na mwanaume ama uko na mwanamke, na huyo ndio daktari wako. Before anything else, make sure uko sexually active. Kama kuna maradhi mengine, hiyo unaweza deal nayo inaitwa kisayansi ama kihospitali. Lakini kama ni vitu kama viungo vya mwili, maumivu, stress, depression, nini, kuna vitu zingine zinakuwa treated through sex, not a must uende kudungwa masindani na kumeza madrugs. I believe umeweza kujifunza kitu kwa hii video ya leo. Kama ni ule msee wa 2 minutes haujawahi fanya orgasm, mwanaume pia huwa anafanya orgasm. Kama ni msee wa 5 minutes haujafanya orgasm, lakini itategemea pia, unaweza kuwa wa 5 minutes na climaxing yako, orgasm yako inafika kwa haraka, au sio? Lakini 2 minutes impossible, unless ulifanya kitu kinaitwa foreplay, romance ilikuwa iko more than the action itself. Kama ilikuwa iko more than the action itself, then it's possible ufike orgasm ama climaxing, then orgasm, then ejaculation in those 2 minutes. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?